Kabisa. Yatosabe. Baba, masaa matakatifu yamefika kwa kuzungumza nasi kulingana na maandiko yako, hatimaye ujumbe uweze kufikia ulimwengu. Nena pamoja nasi, masikio mema tumeomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Watu wa Kayati Camp Meeting, hamjambo? Kinachonihuzunisha ni kwamba wageni katika wiki nzima wamekuwa wengi kuliko wenyeji. Ukweli uongo? Watu wa Kayati Camp Center mko wapi? Inueni mikono. Inueni mikono, pungia watu mkono. Wanasema unajua hata kama mlikuja hiyo injili hatukupata. Si ni ukweli? Maana venye wanafanya mikono. Sasa kama hamkukuja, mko na jambo gani la kufanya? Takuwa na salamu hapa ambayo nataka kuifunza. Nikisema TMI, unasema toa mawe mfukoni, ujumbe ufikie ulimwengu. Haleluya. Hata kama hukukuja, hiyo ndio salamu ya siku ya leo. TMI. Toa mawe mfukoni. Haleluya. Sasa leo hii nataka niwaletee injili ya kutoa mawe mfukoni. Injili imekwama kwa sababu gani? Watu wa Kayati Camp Meeting hawataki kuja kusikiliza injili. Si kusikiza peke yake, hata kutoa mawe mfukoni, wageni wakunywa hata angalau maji. Halo? Halo? Yaani wageni wamekuwa kikunywa, mmekuwa mkikunywa maji. Unajua uleta hapa ujumbe, na baada ya hapa wanahitajika kwenda sehemu zingine. Vitabu ziko pale, watu watoe mawe mfukoni, vitabu zinunuliwe, watu wafanye nini? Msomaji, kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ni 17:47. Aha, utasoma kwa Kisii.
Kitabu ni Samueli wa kwanza 17:47, mwalimu.
Kisii. Aha.
Neno linasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
Neno linasema namna hii. Aha. Aha. Bwana wetu haokoi kwa upanga na nini?
Mkuki.
Na mkuki, bali anaokoa na nini?
Tunaambiwa maana vita ni vya Bwana.
Hey. Vita ni vya Bwana.
Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi.
Aha. Asanti. Biblia inatueleza wazi, Mfilisti wa leo ni ibilisi ambaye tunapambana na yeye. Tunapopanga mikutano kama hii ya makambi, kuokolewa kwa neema, shetani alikuwa katika mkutano huu. Alihakikisha kwamba watu hawajahudhuria nini? Mkutano. Hapo akafanikiwa. Lakini japokuwa alifanya hivi, kuna tumaini katika aya 48.
48.
Nasema namna gani?
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua
Mfilisti alipojiinua,
akaenda akamkaribia Daudi.
shetani alipojiinua akakaribia katika ua la kambi la Kayati. Mfilisti Daudi ambaye alisimama ni wageni wetu waliotumwa katika kambi hili. Haleluya.
Amen.
Wakasimama, wakasema namna gani?
Ndipo Daudi naye akapiga mbio
Wageni nao wakapiga mbio.
akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni akatoa humo jiwe moja.
Akatia mkono wake mfukoni. Kidogo kidogo.
Amen.
Mashemasi mko wapi? Mashemasi mko wapi? Simama hapa na vitasa. Mashemasi simameni hapa na vitasa. Tafadhali sana, simameni. Tunataka tufanye jinsi gani? Jinsi Daudi alivyofanya, ili tuweze kufanikisha kambi letu. Haleluya. Halo? Mashemasi kujeni. Soma kwa lugha ya Kisii. Nataka tuweke lugha ya Kisii. Uweke kwa lugha ya Kisii. Simameni na vitasa tafadhali. Usikie venye Biblia inasema. Ijapokuwa shetani alisimama katika viwanja vya camp meeting center ya wapi? Ya Kayati. Daudi akaingiza wapi mkono? Kila mtu aweke mkono mfukoni. Kila mtu aweke mkono mfukoni. Haleluya. Si kila, hata mtoto.
Kila mtu weka mkono mfukoni. Mashemasi jamani. Nimesema tusimame hapa. Kila mtu aweke mkono mfukoni. Soma seki gusi wano kara kwana.
Egoteba iga.
Ego teba naki.
Boigo omoganda oyo bwonsi nomanye ng'a Omonene tari korenta obobuya ase enchera y'emioro na amatimo.
Soma na 48.
Egoteba iga, Omofilisti oria agachaka kogenda goikera Daudi ang'e.
Hey. Aha.
Igo Daudi akaminyoka bwango gochia ase abarwani koumerana n'Omofilisti oria.
Hey. Endelea.
49.
Hey.
Daudi agasoyia okoboko kwaye ase esaro,
Daudi akaingiza mkono wake mfukoni.
akarusia rigena,
Akasema kwamba ukombozi unahitajika.
akariruta n'enduruche,
Akazungusha jiwe,
agaaka Omofilistia oria bosio bwaye.
akampiga Mfilisti.
Rigena riria likarimera obosio bwaye ime, na ere.
Haleluya. Haleluya. Ushindi utapatikana katika siku hii ya leo. Daudi wa leo ni mimi na wewe. Tumeokolewa kwa neema. Basi tuko na sadaka aina ngapi? Tatu. Ili tuweze kukamilisha kambi letu kabisa. Na sadaka hiyo ambayo tuko nayo, tuko na sadaka ya watoto. Halo? Sadaka ya? Nikisema sadaka ya watoto msema kwamba huyu mgeni namna gani? Msomaji, kitabu cha Yohana. Yohana ni 6 aya 9. Sikia, watoto pia walitoa sadaka.
Yohana ni 6.
Watoto pia, nikisema watoto, sadaka ya watoto ifae kutolewa. Ije hapa.
Neno linasema, yupo hapa mtoto
Hey. Yuko hapa mtoto.
ana mikate ya shairi na samaki wawili.
Huyo mtoto ana mikate na nini?
Samaki wawili.
Ehe.
Lakini ni hivi, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Lakini hebu sikiza. Yaani hata watoto walihusika katika kueneza Injili.
Injili.
Yaani mtoto kwa watu 5,000, watu elfu ngapi? Hawa watu wote wanaume 5,000, mtoto peke yake ndio alikuwa na sadaka. Halo? Tuambie watoto namna gani? Mzazi, patie mtoto sadaka yake. Tunahitaji sadaka ya mtoto wako. Nitakwambia umuhimu wa sadaka hiyo ni gani. Hii ni sadaka ya kuwezesha maisha ya watoto wetu kuwa laini. Watoto wakatoa sadaka, na Yesu akamwambia kwamba usiwe na shaka, usiwe na shaka, kwa maana samaki hao wawili na mikate mitano itatosha umati huu wote. Halo, sadaka ya mtoto wako ingawa itakuwa kidogo gani, itatosha kuokoa umati wote wa Kayati. Kitongoji kizima cha Kayati kitakombolewa kwa sadaka ya mtoto wako. Naposema hivyo, nitaita ile kwaya ambayo iko na wimbo wa sadaka. Kipindi wimbo huu unaimbwa, sadaka ya watoto inakuja. Tuko na sadaka aina ya pili, sadaka ya matunzo ya conference yetu. Tuna shule, si tuko shule hapa, tuko na hospitali, si kweli? Inahitaji, hatuhitaji msaada kutoka kwa ulimwengu. Kanisa letu la Kisabato hatuhitaji msaada. Msaada wetu tulio nao ni nini? Ni nini? Daudi akatoa mawe wapi? Akasema namna gani? Wafilisti hao wamefanya nini? Wametukera kwa siku nyingi, lakini kwa jina la Yesu jiwe lazima litoke wapi? Na alipotoa jiwe mfukoni, nini kilifanyika? Wafilisti wote wakakimbia wakimtangaza Daudi. Wote hawakuwa wanamjua Mungu ni nani, lakini siku hiyo walimwimba nani? Mungu wa Daudi. Watu tutoe mawe mfukoni. Napokaribisha ile kwaya iko na wimbo wa sadaka. Ni kwaya gani ile? New Zion. New Zion, wageni wetu, tupe wimbo wa sadaka. Tunapoimba wimbo huo, kila mtu aingize mfukoni. Usitoe sadaka ya kambi. Sadaka ngapi? Tatu. Sadaka ya watoto, sadaka ya maendeleo ya conference yetu, na pia tuko na camp expenses. Wageni wetu kesho watakuwa labda Watakuwa wanatuaga. Si kweli? Si kweli? Wataenda na nini jamani? Si lazima waende na kitu nyumbani. Hey, jamani, si sadaka ya nini? Si sadaka ya kambi. Sadaka ya kambi nitakwambia umuhimu wake tukimalizia hapo. Tafadhali sana wanani Zion wanapokuja, watoto wote waweke sadaka zao hapa. Halo? Sadaka ya kuombea mtoto. Baada hapo atakuwa na ombi kubwa sana kwa watoto, kwa conference yetu na kanisa la Kayati. Watoto wote sadaka zao hapa. Sadaka za watoto.